Kwa maana Mungu aliwakuta pale kuna nchi ile na wenyewe wanaitwa Yebusi, wanaitwa wa Amol, akaamua kuwaondoa, akampa Myahudi. Akampa Myahudi. Na akasema hawa hawataondoka wote, watakuwa wanabaki, watabaki hapa hapa. Na wewe Myahudi, nakupa nchi hii. Ukiwa ukinikosea tu nitakuwa nakufanya kuwa mateka wa hawa. Na nitakuwa nakuhamisha hapa na kutoa hapa. Halo. Wakishika maagano yake Mungu alikuwa anawaacha. Wakiasi anawafanya kuwa koloni la nchi nyingine. Hata hii Jerusalem hii sio mji wa asili wa Wayahudi, ule ni mji wa Yebusi. Daudi aliteka nchi ile kutoka kwa Yebusi. Wayebusi wanatoka mashariki huko mwa Kuwait huko wapi? Ndio nchi yao ile. Daudi akapiga wale, akawatoa pakawa pa kwake, ili kutimiza maagano ambayo Mungu aliagana na Ibrahim na Musa wa Torati. Haya. Sasa sema hivi. Ndio maana unasoma walikuwa wanakuwa chini ya Wafilisti wakimkosea Mungu, baadaye wa Midian. Pigo kubwa la Mungu la kuwapiga Wayahudi ilikuwa ni wakati wa mfalme Nebukadnezar wa Babeli. Unaposikia Babeli, maana ni Kuwait na Iran, ndio Babeli wale. Ndio pana. Babeli ni Iraq. Muiraki ndio Mbabeli. Kuwait na Iraq na Iran wale ni Wamedi na Waajemi. Kwa wale watu ndio, sikiliza. Wakatolewa pale, wakachukuliwa Wayahudi wote, wakapelekwa Babeli, wakasambazwa wote. Wakati wa Danieli, wakati wa kina Esther, kina Mordekai, wamekwenda Shushani ngomeni huko, ili nchi inabaki yenyewe. Ikibaki yenyewe, wale wenyeji wa Yebusi wanaanza kuzaliana. Baadaye jamaa wakitubu, Mungu anawakumbuka. Walipotubu baada ya miaka 70, Mungu akaanza kuwarudisha tena. Ukisoma kitabu cha Hezekia, Mungu anasema wakati wote nitakuwa nawatawanya kwa mkono wa mataifa na nawarudisha katika nchi yenu kwa mkono wa mataifa. Mataifa wanawatawanya na mataifa wanawarudisha. Baadaye wale watu wakarudi baada ya miaka 70, wakaanza kuwa nchi tena, nchi tena, nchi tena, nchi tena. Ndio baadaye likawa koloni la Warumi. Tayari Mrumi amechukua nchi, amechukua uongozi wa dunia, dola toka kwa Myunani, Mgiriki. Mgiriki alinyang'anya madaraka toka kwa Muhammad na Mwajemi. Yani Iran na Kuwait. Baadaye Mgiriki akachukua nchi wakati wa Alexandra. Alexandra akaenda na uongozi huo, wakachukua Warumi. Ndio unasikia Constantino Julius, Kaiser Julius. Warumi wakaendelea, Warumi ndio Ulaya, wakajimaliza wenyewe huko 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 huko, ndio ikabaki nchi ndogo ndogo kama Uingereza na kadhalika. Jerusalem mara ya mwisho ilikuwa chini ya Ottoman, ya Wagiriki, ya Waturuki kwa miaka 400. Wanatawala Jerusalemu yote Ottoman. Ottoman wakachanganya wao, wakaamua kusimama na Hitler na Wajerumani na wale wengine. Lakini Muingereza na Mfaransa na Mrusi wakaungana wakamshinda Mjerumani. Kwa hiyo watu wote ambao walimsaidia Mjerumani na wenyewe wakapigwa, wakapoteza madaraka ya Ottoman, ikapoteza nguvu zake. Muingereza ndio kuna mambo yakaendelea hapo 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 mazungumzo yao, lakini baadaye miongoni mwa watu ambao walimsaidia Muingereza kushinda vita dhidi ya Ujerumani walikuwa ni Wayahudi. Wayahudi tayari kwa mujibu wa Torati walimkosea Mungu wao, Mungu amewatawanya. Wako wachache Jerusalem, wakiwa wengi pengine 10,000 tu au 3,000, lakini wengi wako Urusi, wako wapi, wametawanywa. Dunia bwana, yani Mungu yupo. Mungu yupo. Yeye Mungu ndo alisema nitakuwa nawatawanya, mkitubu na warudisha, lakini siku za mwisho mtarudi katika nchi yenu wenyewe. Na anasema katika Hezekia, kitakachorudisha katika nchi yenu wenyewe ni umoja wa mataifa. Ila Maandiko yanasema kwa mkono wa mataifa. Kwa Mwingereza akasema zawadi pekee ambayo nitampa Myahudi ni kumrudisha katika nchi yake. Myahudi anasema sisi Wayahudi tumesambaa, tunateswa, itaituua, turudi nyumbani kwetu. Na wanahela wale wakaingia pale Palestina, wakaanza kununua ardhi, ardhi, ardhi. Dunia ikakubaliana kwamba ardhi ile tuwagawiwe Wayahudi na Wapalestina. Umoja wa Mataifa ukakubali vile. Hasa ugomvi mkubwa, Biblia inasema Jerusalem, hata vita kuu ya tatu ya dunia, vita kuu ya tatu ya dunia, sababu ya vita kuu Almakedonia itakuwa ni sababu ya Jerusalem. Ngoja mheshimiwa, kwa hapa naongea na wasomi. Wasomi bana wanapenda wewe unatoa nukuu kidogo. Ngoja nikupe nukuu ya Biblia kidogo. Halo. Nukuu ya Biblia. Ezekia Zakaria, Nabii Zakaria. Nabii Zakaria anasema Yerusalemu itakuwa ni kikombe cha kuyumbayumba, mji wa kupiganiwa na mataifa. Kila nchi itasema Yerusalemu ni ya kwangu. Anasema Nabii Ezekia, utakuwa ni mji wa kugombewa. Kila nchi inasema Yerusalemu ni ya kwetu, akiwemo Myahudi. Yerusalemu ni ya kwangu. Leo Waarabu wanasema ndio vita kubwa. Mwarabu anasema makao makuu ya Palestina ni Yerusalemu. Myahudi anasema hapana, Yerusalemu ni mji wa Daudi. Waarabu ndani ya Yerusalemu wana msikiti wao, ndio msikiti mtukufu kwa Waislamu. Pale penye msikiti mtukufu wa Waislamu ndio Myahudi anaamini palikuwa na hekalu la Selemani. Anasema Ezekia, Yerusalemu kikombe cha kuyumba yumba. Kila mmoja anataka aweke makao yake pale ya dini yake hapo. Myahudi anataka dini yake hapo ndio kwetu kwa Selemani. Mpalestina kupitia dini ya Kiislamu anasema hapana, hapa ndio mahali petu patukufu, hija yetu kubwa, msikiti huu. Na Myahudi anataka pale ndio. Huo ugomvi hakuna atakayeamua, ni siku ile Yesu atakaporudi. Myahudi anaamini pale penye ule msikiti ndio mahali Selemani alijenga hekalu. Na Mkristo naye anaamini kwamba miongoni mwa miji yake mitukufu ya Mkristo ni Yerusalemu. Pembezoni mwa Yerusalemu ndio kuna Bethlehem na makaburi ya Yesu. Sasa sisi kina mzee Upako kina Yahya inaingilia vipi? Sisi hizi hayatuhusu kimsingi, sisi hayatuhusu. Hizi dini nasema tu ukweli. Sisi kaa tu bendera fuata upepo, mimi Kristo, mimi sijui dini gani. Hizi dini za watu hawa wawili, Myahudi na Mwarabu, ndio dini zao. Sisi dini zetu zile za kina babu zetu zile tunaabudu masanamu, sijui makaburi. Ndio. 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 Hamjanielewa. Hizi dini sio za kwetu. Sisi tumekaribishwa tu. Uamini usiamini, sio za kwetu. Sisi tumekaribishwa. Wakaja hapa missionari wazungu wakatuhubiria tukawa Wakristo. Wengine sio wakahubiriwa na wenyewe wakachukua dini, sio za kwetu. Sio za kwetu. Za watu hawa, Mwarabu na Myahudi. Na ndio dini kubwa duniani. Hata mzungu sio ya kwake. Hata mzungu hii dini alikuta kwa wenye dini yao. Kwani Petro alikuwa mzungu? Yohana alikuwa mzungu? Walikuwa Wayahudi. Yesu injili aliwaachia Wayahudi, hakuachia wazungu wa Italiano, sijui Wagiriki, sijui Lutheran, sijui Katoliki. Dini hizi za watu hawa. Ndio mambo ya Ngoso mwache nani? Sisi tukalime mahindi kule kwetu Iringa. Si tukalime tu mahindi kule kwetu, tukavune minazi yetu. Sasa sisi naingiaje pale? Panatuhusu, lakini sio kindakindaki sana, kindakindaki. Kindakindaki cha nini?
Yaani kindakindaki mimi. Hey, mimi Myahudi. Wayahudi ndio mahali pao. We Mwantembe, Lusekelo Anthony, pale sio Iringa kwenu. Waache wale wapiga wewe subiri tu Yesu anarudi lini? Haya mambo yao wanajua na wao, watapata na wao. Nyinyi wanasema Waswahili, ndugu akigombana, wewe chukua jembe kufanya nini? Wale wote watoto wa baba huyu mmoja anaitwa Ibrahim. Ibrahim ndo alizaa Waarabu akazaa na Wayahudi. Huyu na Mungu wa ajabu kweli kweli, haijawahi kutokea mtume akawa mzungu wala Mchina wala Muhindi. Yaani Mungu wa ajabu, mitume wote Wayahudi, mmoja tu ndio Mwarabu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja tu ndio Mwarabu, lakini wote wale Mayahudi. Hakuna mtume sijui mzungu. Sasa inakuwa vichekesho zaidi, unasikia eti Mbena sana mimi mtume. Hata Mbena mtume. Hapo ndio inachekesha kweli kweli. Inakuwa vichekesho kusema kuna Mngoni, Mngoni ni mtume. Na wewe Mngoni ni mtume. Eti mtu anatoka kule Songea kule Mngoni. Naitwa mtume sijui nani Mapunda mtume, wewe toka hapa. Mitume wote hakuna mtume hata mmoja amekuwa sio Mbena, sio Mkaguru, hata mzungu. Hawa wazungu wenyewe Mungu hajawahi kushuka mbinguni akamwita mzungu kwa mtume, haijai kutokea, wala Muhindi. Amechukua mitume kwa Ibrahimu tu peke yake. Abraham ndo alizaa mitume na manabii, Ibrahim peke yake. Mkiona dalili 1, 2, 3 kwa sasa, miongoni mwa dalili ambazo zinaonyesha kwamba Yesu wakati wote anaweza kurudi, alisema mtakapoona mzeituni, ule mzeituni umeanza kuchipuka, yani Israeli imeanza kuwa taifa, Wayahudi wana serikali yao, jueni yuko malangoni mwana wa Adamu. Ndio maana Wayahudi wakati wote wanawinda pale penye msikiti wa Israeli, wanataka kujenga hekalu, wao wanaamini pale ndio alijenga Selemani. Sasa unaona mzozo huu utakuwaje? Utakuwa ni mkubwa. Mtakapoona Wayahudi wamekuwa nchi, jueni tayari yuko malangoni mwana wa Adamu. Na akasema katika siku za mwisho itainuka taifa ambalo taifa pandikizi, sababu Marekani sio taifa la asili. Ndio maana katika Biblia hakuna Amerika. Utaikuta China katika Biblia, utaikuta India, utaikuta Afrika kama Kushi, lakini katika Biblia hautaikuta Amerika. Kwa kuwa Amerika sio nchi ya asili, ni taifa pandikizi. Limeunganisha watu toka Australia, toka Ujerumani, toka Uingereza, toka wapi, wakajikusanya pale, wakafanya uvamizi pale, ikawa nchi. Ndio maana katika maandiko haipo. Katika Biblia, kitabu cha Isaya, Marekani anaitwa taifa la mgeni ambayo itashikamana na Myahudi. Na kwa nini Marekani anamng'ang'ania Myahudi? Myahudi hana rasilimali, hana shaba. Israeli hakuna shaba pale, hakuna dhahabu, hakuna rasilimali yoyote pale, ni ardhi tena jangwa. Myahudi, Marekani anamng'ang'ania Myahudi kwa sababu ya akili. Unaweza ukasema Marekani anaing'ang'ania Kongo, kuna shaba, kuna madini mbalimbali, Tanzania kuna almasi, kuna tanzanite, sio kwa Waarabu kuna mafuta. Nini Marekani anamng'ang'ania Myahudi? Hakuna kingine chochote. Myahudi ana akili ya kuzaliwa. Ndio maana Myahudi kila nchi aliyokimbilia, akikaa baada ya miaka 10 anakuwa mtawala. Alipokimbilia Urusi, Warusi walihaha, wakaanza kummaliza, kumuua. Myahudi akifika mahali nyota yao tu inawameza Wayahudi. Yaani nyota ya Myahudi lazima ikumeze. Dawa yake ni kumuua tu. Huwezi kumshinda Myahudi. Walipoingia Ulaya wakakamata Ujerumani, uchumi wote wa Ujerumani ukawa chini ya Wayahudi, 90% ya uchumi wa Ujerumani. Makampuni yote makubwa, mashirika makubwa yote ya kilimo na ufugaji yote na maviwanda alikuwa anashika Myahudi. Mabenki yote makubwa ya riba duniani yote ni Wayahudi, Mwisraeli. Sasa kuna watu wengine wanainuka kusema hawa Wayahudi hawa Hawa sio Wayahudi hawa. Wayahudi wenyewe. Sasa nionyeshe Wayahudi wenyewe wako wapi. Hawa sio Wayahudi wenyewe. Wayahudi si wenyewe, si wake kina nani? Wayahudi wenyewe wako wapi? Hawa ndio Wayahudi wenyewe, ndio Waibrania hawa. Ndio wana wa Ibrahim hawa, ndio ni mabaki ya Israeli ya zamani hawa. Kina Benjamin Netanyahu, kina Simeon, sio kina nani. Ndio bado wanaongea. Duniani hakuna nchi inaongea Kiebrania. Kiebrania lugha yao tu. Hakuna sio Kiebrania unakuta si wapi nchi nyingine. Kiebrania lugha ya Wayahudi dunia nzima. Wanaongea Wayahudi peke yao Kiebrania. Tangu wakati wa Moses, Kiebrania ni lugha ya Wayahudi. Ni kama Kiswahili. Unajua Mungu angekuwa Mwafrika, angekuwa ana lugha. Wewe unafikiri ingekuwa lugha, wewe unafikiri lugha ya Mungu ingekuwa lugha gani? Kama Mungu angekuwa anaongea lugha yake. Mungu asiongea Kizungu wala Kifaransa, wala asingeongea Kijapani wala Kichina. Ingekuwa Mungu ana lugha rasmi, hii ndio lugha ya Mungu, ingekuwa Kiswahili. Na Mungu angekuwa ana mwili kama wetu, ana mwili kama huu. Mungu angekuwa na mwili kama wa kwetu huu. Unafikiri angekuwa mweupe kama mzungu, kama Mjapani, kama Mwarabu? Angekuwa mweusi kama Mjaruo. Nakwambia kweli. Asingekuwa mweupe Mungu. Maana yeye ni Mungu, nitaka aishi kila mahali, aishi kule kwenye joto, kwenye baridi. Sasa wale jamaa wakija huku wanashindwa kuishi, ngozi yao ile. Kwa Mungu angeambia chagua rangi, angesema nataka rangi ya Mjaruo. Halo. Haya Mungu, lugha yako, angekataa lugha zote, angesema Kiswahili. Tena Kiswahili asingechagua cha Mzaramo au cha watu wa pwani, angechagua cha Msukuma. Angekuwa anaongea funza ya Kisukuma. Mimi ndio Mungu, natawaraga. Mungu mkubwa. Halo. Sasa Marekani anamng'ang'ania Myahudi kwa sababu Myahudi ana akili. Myahudi ana akili, alibarikiwa. Kwa mfano, Mkristo na Myahudi hawapatani hata kidogo. Tena Mkristo ndio anajipendekeza kwa Myahudi, lakini Myahudi hataki Mkristo hata kidogo. Myahudi hamtaki Mkristo hata kidogo. Kwa taarifa yako. Ukitaka Myahudi ukwazike, mwambie praise the Lord, Bwana asifiwe. Yesu anakufukuza nyumbani kwa, toka hapa. Unanitajia habari za mtu mshenzi kama huyu. Na mwaka huu wametunga sheria mpya. Kwa mtu yoyote ambaye Tel Aviv atataja jina la Yesu, unakwenda jela miaka 2. Wayahudi hawa hawa wametunga sheria juzi. Hawataki kusikia habari ya Wakristo. Kwa maana imani yao, mtaishi kama rafiki viwanda, lakini kwa maana imani yenu, Myahudi hataki kusikia habari ya Wakristo. Atakuonyesha bado Yesu alizikwa hapa, hapa ndio alipaa, inasemekana hapa ndio alipaa. Wewe unamwamini, mimi namwamini Moses wa Torati. Huyu alikujaga alikuwa mzururaji tu, akapita pita hapa. Sijui alipaa, lakini sasa kupaa alipotea tu. Alibaga mbao, sijui akaiba mbao, sijui nini. Wakampiga piga, basi akapotea. Wenyewe kuna masia wao wanamsubiri. Halo. Lakini maandiko yanatuzuia sisi wa Kristo tusimlani Israeli. Kwa msimlani Myahudi. Mnaweza mkamtuhumu kwa makosa yake, mkamuonya kwa makosa kama binadamu, lakini usilani Israeli. Ni wana wa Yakobo wale. Atakayemlani Israeli amelaaniwa. Sema uzuri wao Wayahudi wao dini yao sio kama Wakristo na zingine. Kwanza wewe, yani wewe ukiwa Mwafrika, ukiwa si Muhindi, Mwarabu, si Mzungu, ruhusi kwa Myahudi na Kiyahudi. Ni dini yao. Kwenye wahubiri sio ni dini unalisi kwa kuzaliwa, sio kuamini. Mimi naamini, hataki hata kusikia. Ni dini ya Myahudi tu. Lakini maandiko mazuri yanasema ilibidi wao waukatae wokovu ili wokovu wa kwao uende kwa mataifa. Wangeukubali wokovu, wokovu usingekuja kwa mataifa.
Mtume anasema Paulo, wokovu ulihama kwa mataifa ukaenda kwa Uyahudi kwa sababu mataifa hawakuamini. Mungu akawachagua Wayahudi. Wao nao wamekataa wokovu, umehama kwao, umekuja kwetu Isimani kule Iringa, kwetu kule Njombe. Halo. Sasa Muamerika anamng'ang'ania Myahudi kwa sababu ya akili. Unaposikia ma satellite haya yote ni ya Myahudi. Mchina, Mrusi hawana satellite. Motorola mpaka leo ni ya Myahudi, mpaka leo, mpaka kesho kutwa. Mchina anajaribu kuunda satellite yake, inakaa siku tatu inaanguka. Na satellite ndio kila kitu, ndio inaongoza dunia. Yote ni ya Wayahudi. Kwa Marekani anakaa na Myahudi kwa sababu ya akili zake. Ana teknolojia kubwa ya dunia anayo yule. Anayo Myahudi. Kwa sababu ya baraka ya Baba Ibrahim. Ndio Myahudi mpaka leo ana survive. Yale maneno Mungu alisema na Ibrahim ndio yanamponya Myahudi mpaka leo. Sasa maandiko yanasema hawa wataambatana, hizo ni ishara. Sasa mwalimu anaweza kurudi hata leo. Halo. Kwa mfano, sasa hivi hapa parapanda ikilia, parapanda ikilia, sio utasikia wote, kuna ambao hamtasikia. Parapanda ikilia bwana Teite, hamtasikia wote. Watasikia walengwa tu. Nyie mtaona ishara tu. Sema ishara. Ishara mtakayoiona ni kwamba baadhi ya watu wametoweka duniani. Ishara ya kwanza kubwa ni kwamba baadhi ya watu hawako duniani. Ndio maana Yesu akirudi hata tuta kwa majina, ile smack, ule ushirika wa yeye na wewe ndio vitavutana. Wakati Baba anasema sasa yatosha, anamtuma Yesu, nenda duniani kanichukulia watu wangu, kikombe kimejaa. Yesu anainuka kwenye kiti cha enzi, anasimama wima wa sayari ya dunia kwa mikono yake. Kule duniani wanachoropoka watu bila kuitwa. Kile ambacho kiko ndani ya Kristo kiko ndani yao, vinakamatana, wananyofolewa. Mauti itakamatwa, hakuna kufa. Na Mungu ajabu, kwa kuwa binadamu watakimbilia kunywa maji ya mito Kagera, mto Nile, sijui ziwa Tanganyika, baharini. Anasema huko nako Mungu atashusha kitu kinaitwa pakanga, nyota ya pakanga itashuka kuingia kwenye mito ya maji yote, yatageuka maji kuwa sumu. Maana kumbuka, itakuwa ni miaka ya kisasi cha Mungu wa Ibrahimu. Mungu analipa kisasi kwa dunia, kisasi kwa dunia. Kwanza ilimsulubisha Yesu, ya pili ikataa Injili, maovu yanaongezeka. Wanawake walikuwa wanaoana wao kwa wao, wanaume wanaoana wao kwa wao, watu wameacha Injili, wanahubiri porojo. Mungu atakuwa na hasira na dunia hiyo. Kumbuka, itakuwa ni siku za ghadhabu. Ndipo nabii Isaya anasema dunia itayumba kama mlevi, inawaya kama machela, na itaanguka toka ndani ya mimili yake, kama itainuka, kama itainuka. Itakuwa ni siku ambazo anasema Ufunuo ni Mungu anashusha kiburi cha wanadamu, kiburi cha binadamu anakishusha. Ndio malaika anasema tuma mundu wako, tuma mundu ukavune, kwa maana mavuno yamekaribia tena yameiva. Anasema Ufunuo, Baba ataamuru na majipu ambayo hayana tiba. Wakati watu wanalia ziki ya jua, ziki ya nini, majipu ambayo hayaponi. Anasema binadamu wakapigwa kwa majipu makali yasiyopona. Yo yo yo, Mungu akurehemu. Majipu ambayo hayaponi yanauma zaidi ya majipu ya Ayubu. Kwa dunia itasukwasukwa hivyo, hakuna kufa. Maana binadamu cha kwanza atasema heri nife tu, shida nini? Hakuna mjomba, hakuna binamu, yana mtafutano tu. Kwa unaenda mahali unachukua sumu, unachukua kisu au risasi unajipiga tu. Sawa, liubongo itafumuka kuchu kuchu, macho yanatoka tena, lakini kufa ufi.
Bado nakimbia. Biblia inasema wanywa sumu kadhalika na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana.